Hello.
Nickname.
Halo, habari gani?
Mzuri sana.
Jina lako kamili ni gani ndugu yangu?
Mimi naitwa Pairam.
Bairam ama Pairam?
Pairam.
P for pen.
Bairum.
B for boy.
P.
B B.
B for boy, boy, boy.
Pairam.
P, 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 eh?
Yeah.
Okay, Pairam. Kwa hivyo ni Pairam, eh?
Yeah.
Haya basi sasa Pairam.
Yes.
Eti mke wako alifanya nini Novemba mwaka jana?
Sasa Gidi,
Hmm.
nilikuwa kule LD na nilikuwa kikazi.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikaamua kuondoka kidogo niende nisalamie watoto nyumbani.
Uh-huh.
Sasa vile nilienda kule nyumbani nikafika usiku.
Mm.
Mwendo wa saa 2:30 hivi nikaingia kwa nyumba.
Mhm.
Then niliingia kwa nyumba nikapata kuna mtu kwa nyumba yangu.
Mhm.
Then nilipisha mlango nikapata huyo mtu kwa nyumba yangu.
Mm.
Huyo mtu vile walifungua mlango akajaribu kutoroka akaenda kabisa.
Akatoroka kaenda.
Akaenda. Sasa nikauliza bibi, huyu ni nani mwenye amekuwa kwa nyumba?
Hmm. Mhm.
Akaniambia huyu mtu sijui alikuwa anataka nini, ni kama alikuwa amepotea njia penye alikuwa anaenda, hata mimi simjui.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 2:30 inaelekea saa 3.
Saa 3 usiku. Mhm.
Sasa
Mhm.
mimi nikatulia tu nikasema wacha tu nilale, kesho ndio nimuulize vizuri.
Mhm.
Sasa kufikia asubuhi,
Mm.
haya mimi nikakaa tu kwa nyumbani, nikakaa tu nyumbani, ikafika mwendo wa saa 9 hivi.
Mm.
Huyo mwanaume akapiga simu.
Mhm.
Sasa vile alipiga simu yake.
Mhm.
Sasa kuna shemeji yangu akaniletea simu akaniambia Silvia yuko, hebu ongea na huyu mtu mwenye anapiga simu. Kuongea na huyo mtu anauliza ati uko wapi? Niko hapa, uko wapi? Sasa
Okay, wewe ulijuaje ni huyo mtu?
nilijua
Mhm.
kwa sababu yeye ndiye alikuwa anapiga hiyo simu kila saa, alikuwa amepiga mara mingi sana.
Ulijuaje ni huyo mtu ambaye alikuwa ametoka hapo nyumbani?
Mimi nilikuja kujua baadaye kumbe ni yeye.
Mm. Mhm. Hebu fupisha hii story ili tumalize. Alafu nini katokea?
Sasa mimi nilimuuliza huyo mtu vile aliingia kwa nyumba yangu, akasema ati oh, huyu mtu alikuwa amepotea penye anaenda.
Mm.
Mimi nikaambia hapana, wewe uongee tu vizuri. Sasa mimi hasira ikapanda, nikafanya nini? Nikaondoka nyumbani.
Mhm.
Nikaambia sasa wewe baki hapo nyumbani, mimi hutaniona tena.
Ndio ukaenda zako mpaka wa leo.
Ndio nikaenda. Mpaka leo sijarudi. Sasa juzi nimemtumia pesa nyumbani aingize huyu mtoto huyo mkubwa shule.
Mhm.
Yeye akapanda gari akaenda nyumbani akasema kwenyu kumenichosha, watu wananiwekea maneno, na mimi mwenyewe ndiye nilimshika na makosa.
Mm. Kwa hivyo sasa hivi ameenda kwao.
Sasa ako kwao.
Umejaribu kumpigia simu labda kumuuliza kwa nini ameenda kwao akawa
Mimi aliniambia
Mm.
ati kwenyu kumenichosha na mambo ya maneno, watu wananiwekea maneno.
Oh, alisema kwamba kwenyu imemchosha, eh? Okay, na sasa unatakaje?
Mimi nilikuwa nataka tu, unajua hasa watoto, huyu mtoto namba 2 yeye bado alikuwa bado ananyonya.
Mm.
Na mama amenipigia simu ameniambia watoto wanateseka sana.
Mm. Ameacha hata mtoto ambaye ananyonya?
Kwanza unaona huyo mtoto wa first born, huyo si wangu, huyo tumelea na yeye.
Mm.
Nilimuoa akiwa na mimba miezi 8.
Mm.
Mwenye alimpea mimba akamruka. Mimi nikamamua kumchukua, nimelinda huyo mtoto mpaka amefikisha miaka 5 saa hizi.
Yaani huyu mwanadada ulimchukua akiwa na mimba.
Na mimba.
Na ndiyo baada na kufanyia ya mambo.
Mimi ya maneno imenichosha sana. Mpaka hata nilikuwa nimeamua ninyoe bibi mwingine hapa.
Lakini licha yote ndugu yangu bwana Pairam, bado unataka kurudiana na yeye, eh? Kwa sababu ya watoto.
Mimi ningependa chenye ningependa arudi nyumbani aende aone watoto.
Mm. Mhm.
Hao watoto hakuna mwenye atalea watoto yake hao. Sasa unajua hasira vile ilipanda.
Mm. Mm.
Mimi nikaambia yeye kama hutaki kuchunga watoto uniletee watoto huku Nairobi niwaingize shule huku. Yeye akasema
Mm. Mhm.
wazazi wako hasa wanasema ati mimi nikaa hapa na watoto yako. Wewe unasema nikaa hapa na watoto yako.
Mhm.
Na watu wananiambia ati oh, hata Ati mimba, unajua yeye alipata, tuseme alikuwa na mimba alafu akatoa. Yeye mpango wa kando. Sasa watu walikuwa wanaambia nyumbani, unajua hata mimba yenye uko nayo si ya Pairam.
Yaani aliwahi kupata mimba na huu mpango wa kando. Akatoa.
Tuseme ametoa hiyo mimba.
Wololo, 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 wololo.
Sasa Gidi, hata si hiyo peke yake, nilimpata na simu yenye sikumnunulia. Simu yenye sikumnunulia, walipewa na huyo mtu. Baadaye akanidanganya ati hiyo simu alinunua yeye mwenyewe. Na mimi huwa namtumianga pesa ya chakula, sijui penye alipata pesa ya kununua simu.
Anyway, bwana Pairam, Tunaenda kwa habari ya saa 2:30.
Yes. Yeah.
Tutakaporudi tutakuwa napigia mke wako. Na tusikie anasemaje.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali.
Sawa.
Haya, unasikia Pairam. Hello Sylvia.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Vizuri.
Na hii simu yako iko na mbali?
Sio mbali sana. Nawasikia tu vizuri.
Unatusikia eh?
Eh.
Kwa hivyo tayari ushajua nani amekupigia simu?
Najua.
Ni nani?
Ogidi ndiye ananipigia.
Kwa hivyo ulikuwa unasikia radio eh?
Nilikuwa nasikia tu radio.
Ulikuwa unasikia radio hapo eh? Hebu jaribu kuongea kwa sauti kidogo tu. Ongea tu kwa sauti ili nikupate vizuri. Unanipata?
Hata mimi nawapata tu vizuri.
Sasa Sylvia, hizi vitu huyu, yani hizi hii shida yenu ilianza lini kwani?
Mimi nimekosana na Pairam kwa muda wa karibu wa mwaka moja.
Mmekosana kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Na kwa sasa unajua yeye huwa anatoka anaenda katikati kidogo, anakaa nje almost siku miezi 4, miezi 3, alafu anakuja nyumbani.
Sylvia, naomba uongee kwa sauti. Tunasemaje?
Sasa unajua yeye Pairam huwa anaenda kazi.
Huwa anaenda kazi?
Alafu vile huwa anaenda kazi ana nyumbani karibu baada ya miezi 3.
Oh, anaenda kazi anakaa huko nje zaidi ya miezi 3.
Yeah, ndio anakuja nyumbani.
Ndio anarudi nyumbani,
Ndio sasa vile huwa anakaa nje hivi anasikia maneno ya watu fitina fitina, anaambiwa maneno akifuata.
Anaambiwa maneno hapa na pale.
Anaambiwa maneno akifuata. Sasa mimi nikijaribu kumwambia anasema ni ukweli.
Ukijaribu kumweleza anasema ni ukweli.
Ndio sasa mimi nikafika mahali nikamwambia kama unaona mimi nimekukosea, nakuomba msamaha.
Ukamwomba msamaha.
Ndio.
Okay, Sylvia, kwa sababu tuna shida kukupata vizuri kwa simu, ningependa tu nikuulize maswali alafu ujibu nieleze msikilizaji. Bi Sylvia,
Ndio.
ni kweli umewahi kuleta mwanamume nyumbani?
Sijawahi kumleta kwa nyumba ati kusema ukweli.
Hujawahi leta mwanamume mwingine kwa nyumba?
Sijawahi kumleta.
Hujawahi kuleta mwanamume yote kwa nyumba?
Sijawahi.
Okay, na yule ambaye anasema alikufumania ukiwa naye pale nyumbani, ule unasema ati alikuwa amepotea?
Unajua ule
Alikuwa nani huyo?
alikuwa tu kijana, alikuwa sijui ni kama alikuwa anapita tu akikuja nyumbani.
Ni kijana alikuwa anapita tu?
Alikuwa anapita tu alafu ndiye pia akatoka nje akampata kama amesimama nje.
Si ati alimpata nyumbani kwako?
Alipata tu kama amesimama nje, sio kwa nyumba ndani.
Alikuwa anafanya nini hapo huyo kijana?
Alikuwa amesimama tu alafu yeye alikuwa kwa nyumba ndani. Sasa mimi nikatoka nje.
Ni kijana ambaye unamjua?
Ndio.
Unamjua eh?
Namjua.
Anatoka wapi? Ni wa nani? Anatoka wapi?
Huyu kijana anatoka tu saidi ya huko kwetu, anaitwa babake anaitwa Ngato.
Na alikuwa anafanya nini hapo nje ya nyumbani kwako?
Sasa mimi siwezi nikajua juu mimi nilimuuliza mzee wangu huyu ni nani, akaniambia ati mimi simjui, ati nilimuuliza.
Okay. So Sylvia, inaonekana kwamba kuna tatizo sana kwa hii ndoa yenu.
Na mzee anahisi kwamba ulikuwa unaenda kando kando ya ndoa, na baada ya yeye kufumania vile amejieleza, wewe ukaamua kutoka pale nyumbani ukaacha watoto. Umeacha hata mtoto ambaye bado ananyonya. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, lakini mimi sikuwa natarajia kutoka huko nyumbani. Yeye mwenyewe alinitumia tu message ya matusi.
O, yeye alikutumia message za matusi na vitisho.
Ndio.
Okay. Haya basi, kwa vile ametupigia simu, acha tumpatie nafasi aongee nawe kidogo, hata ingawa najua kuna tatizo kupata vizuri kwa sababu sijui ni simu ama network. Na hata sasa tumeanza kusikia kelele kelele hapo. Hebu jaribu kutembea tembea kidogo mahali kuna network vizuri.
Ah.
Ndio.
Ama ni ndege napita.
Dunia inaisha.
Ama dunia inaisha.
Kuna kelele nyingine usishangae nini, ama ni factory.
Kuna kelele bana. Okay, haya basi. Hey.
Hiyo ni ya Sylvia ama ni ya Pairam?
Sylvia. Okay, Pairam uko kwa line?
Ndio.
Uko kwa line eh?
Eh.
Umesikia vile mke wako Sylvia amejieleza?
Eh.
Ungependa kumwambia nini? Ongea naye.
Hello.
Hello Sylvia.
Hello.
Hello.
Hello, nasikia?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje huko nyumbani?
Niko tu mzima.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize hivi. Eh?
Eh.
Vile umeacha watoto nyumbani huko na huyu mtoto mwingine bado ananyonya. Unafikiria aje?
Nafikiria tu nirudi nyumbani niende nione watoto.
Na hiyo makosa yenye ulipatikana nayo utarudia ama hapana?
Sitarudia.
Hautarudia.
Eh?
Unajua umenikosea makosa kubwa sana.
Sasa siku ile kama mimi nilikwambia siku ile kama unaona nimekukosea nimekuomba msamaha. Si nilikuomba msamaha.
Hata ukiniomba msamaha unajua bado niko na uchungu. Sikuwa najua kwamba ndoa yetu wewe unaweza toka nje ya ndoa. Nini yenye ilifanya ukatoka nje ya ndoa? Kama mimi nilikuwa na makosa unielezee saa hizi, unielezee.
Yaani kukua kupenda kwangu.
Ilikuwa kupenda kwa nani?
Shetani tu ndiye alinijaribu. Sasa unajua by the way wewe unakaa nje karibu miezi 4 5 ndio ukuje nyumbani.
Mtu anakaanga nje hata miezi 7 ndiye anakuja. Hii muda yote yenye nimekaanga nje ulikuwa unaendelea tu na hiyo mpango ya kando. Kwanza uliniambia ulikuwa almost 5 months na huyo mtu. Eh?
Sasa wewe unaonaje?
Unajua hiyo ni uchungu sana. Hata tangu Novemba sasa nitoka nyumbani na hasira. Na bado niko na uchungu sana.
Sasa wewe unafikiria aje hapo nje?
Nafikiria aje ni wewe ndio umenikosea.
Niliona kama nimekuambia kama nimekukosea tu makosa ile yenye haifai, nimekuomba msamaha. Sababu mimi nataka niishi kwa nyumba yangu.
Saa hii ndio unajua tu saa hii ndio umejua umenikosea, si ndio? Huku unajua baadaye. Unajua watoto wanateseka huko nyumbani, unajua wamenipigia simu kutoka nyumbani wanasema watoto wanaumia sana. Na unajua mama akaangi nyumbani. Sasa nani mwenye atalea watoto?
Okay, bwana nani?
Pairam.
Bwana Pairam.
Yes. Yes.
Nimesikia mke wako akisema yeye anataka kurudi nyumbani, anataka kurudi kwa nyumba yake.
Yeah.
Kwa hivyo ni sawa?
Ni sawa ndio, lakini akirudia sijui vile mimi naweza mfanyia. Nimemwonya mara 3. Tena kupatikana na simu yenye simu sijamnunulia. Wewe mwanamke nimemnunulia simu anapoteza, nimemnunulia laini anapoteza. Nikiwa huku lazima nitumie kwa mtu mwingine pesa ndiye aende atoe.
Lakini bwana Pairam, eh?
Yes.
Wewe mwenyewe nao unaangalia upande wako kama au kuna jambo fulani ambalo unafanya ambaye inachangia labda mke wako kwenda mpango wa kando.
Unasikia anasema ati alidanganywa. Mimi sijaipata ulizo nimaipatikana na makosa.
Amesema hivi eh?
Anasema wewe pia unakaa sana nje.
3 months, 3 months ndio naenda nyumbani.
3 months ni nyingi ndugu yangu, sidhani ni mchezo. 3 months ni nyingi.
Sasa kama kwa kikazi unapewa tu baada ya 2 months enda nyumbani, enda nyumbani. So unajua ni tofauti.
Hakuna vile mnaweza ishi pamoja mahali huko?
Huku hata nilikuwa napanga akuje huku tuishi huku.
Yeah, kama inawezekana fanya hivyo, muishi pamoja. Kwa sababu unajua wakati yeye uko peke yake na wewe pia uko peke yake, shetani anakuja katikati.
Yeah.
Eh? Na ndio maana hata yeye amesema ni shetani alimdanganya. Si umesikia amesema hivyo?
Lakini hapo mimi sikatai. 5 months. 5 months unajua sasa ni mtu mwenye anatakana akuwe ameoleka.
Kuna wengine hata wiki 2 nakwambia, wiki 2 tu unamwacha wiki 2. Hii. Unarudi unapata Onyango, Kamau, nani walishapitia huko.
Sasa hata mimi nilikuwa na roho ya kumsomesha huyo mtoto yake huyo first born, lakini roho imekataa.
Okay, sasa unatakaje ndugu yangu? Unataka tumalize hii kesi namna gani? Tunataka kumaliza hii kesi. Mke wako arudi nyumbani ama ikuwe namna gani?
Yeye alisema isitoshe hata akirudi nyumbani hawezi ishi kule nyumbani.
Kwa hivyo sasa tufanye na Silvia. Silvia, unanipata?
Nakupata.
Sasa wewe ungependelea ikuwe namna hii kesi tumalize namna gani kwa maoni yako?
Mimi nilikuwa nataka tu niende niishi kwa nyumba yangu tu vizuri.
Ungependa urudi kwa nyumba yako vizuri.
Ndio.
Na mambo ya mpango wa kando utaachana nayo?
Ndio.
Utaachana nayo, eh? Okay. Bwana Pairam.
Yes.
Mimi naomba mke wako arudi nyumbani kwa sababu ameacha watoto kule. Na amesema yeye angependa kurudi kwa nyumba yake. Na wewe uanze mipango ya kupanga vile mnaweza ishi pamoja. Ili kusiwe na hii space ambayo mnapeana pale ambayo inachangia labda mtu kuingiliwa na mashetani kama vile ametueleza ya mipango ya kando. Hiyo itakuwa sawa?
Ndio, unajua ameniomba msamaha sana, lakini mimi nafikanga mahali
Bwana Pairam, unataka namna gani? What do you want?
naanza kufikiria, nafikiria sana. Akirudi nikimsamea anarudi huko tena ataanza. Nimemwonya mara tatu hiyo kitu asikii.
Okay, so umeongea na yeye sasa hivi? Na amesema kwamba ameacha. Sasa
Siwezi jua kama ameacha, anaweza rudi huko nyumbani tena. Juu huyo kijana ako tu karibu.
Ndio maana nimekuambia wewe anza mipango ya kuishi na mke wako ili usimpatie nafasi ya kwenda kwa huyo kijana.
Gidi. Nakuuliza aje, mwanaume si unajua lazima atafute.
Ni kweli lazima atafute.
Huko mashambani unaweza kaa huko na uko na familia, utalea aje familia? Lazima hata yeye anaelewa, lazima utafute.
Kwa hivyo wewe unataka kae tu huko, wewe utafute, na si hata kama kuna haja ya kimapenzi hivi avumilie mpaka siku ile utarudi.
Avumilie mpaka siku yenye nitarudi.
Na kama hawezi vumilia afanye namna gani?
Kwani anakuanga ni yeye ni mke wa nani? Si ni mke wangu. Lazima avumilie mpaka nirudi. Juu unajua mtu kwa ndoa lazima ukuwe na masharti ya mzee. Lakini mimi niliona yeye hana heshima. Hii miezi 5 yote amekuwa nje ya ndoa. Hiyo ni madharau sana.
Hiyo nao si nzuri, si nzuri hata kidogo.
Na mimi hata nilikuwa nimeamua kama anaendelea hivyo, mimi naweza jisort huku nioe bibi mwingine nikae huku na yeye akae huko bila anataka sasa.
Nakuelewa Bwana Pairam, nakuelewa vizuri sana. Lakini mimi najaribu kuangalia suluhisho ya haraka. Nafikiri kwamba suluhisho ni arudi nyumbani, ashughulikie watoto, alafu wewe kwa upande wako wewe uanze mikakati ya vile mnaweza ishi pamoja, kwa sababu umesema ulikuwa na mipango kama hiyo.
Yo, hata mimi nilikuwa napanga hivyo. Lakini hata yeye atumia akili kwanza. Au watoto tumezaa na yeye.
Okay, Bwana Pairam, tumalize hii kesi jameni.
Yes.
Unajua tunajaribu kuangalia vile tunaweza suluhisha hii kesi. Kwa hivyo tukubaliane kwamba baada hapa utampigia simu ili muweze kuzungumza zaidi na muone vile mnaweza rudiana vizuri, na wewe upange mipango ili muishi pamoja. Hiyo itakuwa sawa.
Hii itakuwa sawa Gidi, lakini akirudia sijui Sijui the next sasa nitafanyaje? Sijui ni kumchinja ama nitafanyaje?
Okay, mambo ya kuchinja nao usizungumzie ndugu yangu, eh?
Yeah.
Lakini amekuelewa, amekusikiza, eh?
Huyu ni mke wangu, nimekaa naye miaka 6 lakini ananitendea vitendo mbaya sana.
Anajua. Okay, Silvia. Hebu mwambie mume wako kwamba umeachana na hizo tabia zako na utarudi nyumbani muishi kwa amani.
Hello. Hello.
Sasa mimi nimewachana, nataka niende niishi nyumbani tu.
Utairudia?
Sitairudia.
Ukirudia nifanyaje sasa?
Wachane na wewe.
Tuachane? Sawa.
Alafu
Eh.
wewe umekaa karibu hii miaka yote hujai kuja kwetu. Sasa unataka mimi nifanyaje hapo?
Okay, inaonekana kuna kesi ingine tena. Time imeenda sana. Time imeenda sana, tuko karibu kufika saa 3 jameni. Kama we bwana Pairam,
Pairam.
Yes.
funga safari uende kwa kina Silvia pia, sawa?
Hata kuna mambo mingi yenye nafaa twende tukaishe huko. Yako na makosa mingi.
Haya, endeni mmalize hiyo.